Katika muda wa miezi michache iliyopita, matukio ya vijana walioathirika na makosa ya tohara yalijitokeza, huku sasa wito ukitolewa kwa madaktari na matabibu wa kienyeji kuwa makini zaidi. Zaidi ya wavulana 20 walipata majeraha baada ya makosa ya aina hii kati ya mwezi Disemba na Januari. Brenda Wanga ameangazia haya kwenye makala yetu maalum ya Tohara ya Kombo.
Mwisho wa shughuli ya kuvuka rika kwa jamii nyingi za Afrika, vijana huondoka nyumbani na kurejea kama wanaume baada ya kupitia tohara. Pia vijana hawa hupokea mafunzo ya majukumu yao katika jamii na kwa jamii nyingine kutajwa kuwa tayari kuanza familia zao. Mwezi Disemba mwaka jana, kijana ambaye tutamuita Dennis aliye na umri wa miaka 11 kutoka kaunti ya Bungoma alianza safari yake. Ilikuwa safari iliyotarajiwa kuchukua wiki 2 tu kukamilika. Madaktari ambao babake aliwaamini kwa safari hii ya mwanawe wakaharibu mambo, makosa ambayo sasa yanatishia maisha ya kesho ya kijana huyu.
Nikaona mtoto kutembea kwake, anatembea kwa uchungu, wakati analala kula anakolala, wakati mwingine unasikia kuna harufu. Aliyefanya circumcision ni kama hakufanya vizuri, alitoa ngozi yote, kisha akagundua ya kwamba kulikuwa na makosa, akaregesha, alafu akashona upande wa mbele. Sasa huku nyuma kulikuwa kunazidi kuoza na ngozi ya juu naye ikafanya nini? Ikawa inakufa.
Miezi 3 baadaye, na azma ya kuwa mwanamume aliyekamilisha mahitaji ya kijamii imegeuka kuwa safari ndefu kwa Dennis na familia yake. Majuma baada ya shule kufunguliwa na kuwa muhula wa kwanza wa gredi ya 6 kwa Dennis, bado kijana huyu anauguza majeraha ya tohara iliyoenda mrama. Kutembea kwake kukiwa bado kwenye uchungu mwingi wake, familia ikisalia na mzigo mzito wa matibabu.
Mtoto nampeleka katika hospitali kila baada ya siku 2, na hali yake imezidi kuwa ile ile hadi afanyiwe ile inaitwa skin grafting. Na jinsi mjuavyo, sehemu hii ni sehemu ambayo iko delicate, sio sehemu ambayo unaweza kufanyia grafting hivi hivi tu, lazima apelekwe nchi ya nje. Kama mjuavyo, matibabu hadi sasa yako bei ghali zaidi. Kufikia sasa gharama inazidi kupanda.
Dennis ni mmoja kati ya takriban vijana 20 waliopata matatizo baada ya kupashwa tohara katika vituo mbalimbali nchini mwisho wa mwaka jana na mapema mwaka huu, wengi wakitoka maeneo ya magharibi na bonde la Ufa. Mvulana mmoja kutoka mjini Eldoret alifariki.
Mostly infection, or what we call, when it is generalized in the body, we say sepsis or septicemia that has generalized in the body. Some of them also had some swelling of the legs particularly, which is in keeping with infection also.
Matatizo haya yaliyotokana na ukeketaji yalihusisha hospitali na hata njia za kienyeji. Mfano ni Dennis aliyepashwa tohara hospitalini, tofauti na wengi kutoka jamii yake ya Bukusu ambao bado hutumia njia za kienyeji. Robert amekuwa akiendesha tamaduni hii muhimu kwa takriban miaka 27 sasa. Yeye, kinyume na madaktari wa kisasa wa hospitali, hakupokea mafunzo yoyote rasmi ya kazi hii anayoifanya, na maelfu ya vijana wamepitia mikononi mwake kwa shughuli hii. Kwake yeye ni kazi aliyorithi kutoka kwa wazee wake.
Sasa hiyo ilitoka kwa mchomba. Sasa hiyo kutoka kwa mchomba ndio ikakuja, hiyo spirit ndio ikakuja ikanipata, ndio nikaanza kufanya nini, kufanya. Sasa kutoka 92 nikikuja 94, 90, 94, 96 ndio nikaanza kutembea na watairishaji. Hiyo sasa hiyo spirit ikaanza kuniingia, nikitembea na watairishaji nilikuwa nasikia mzuri sana. Hata saa ile tu usiku na wanashtukia tu kwa nyumba mimi siko, nimeenda kutembea na watairishaji.
Kwa jamii nyingine nyingi ambazo hupasha tohara vijana, kutahiri ni sehemu ndogo tu ya tamaduni hii. Na kwa jamii ya Bukusu, mengi zaidi hufanyika baada ya zoezi hilo, ambapo vijana hupokea mafunzo kuhusu mengi wanayohitaji kufahamu wanapokuwa wanaume.
Saa hizi watoto wazazi wanaharibu watoto kujua, wanatairisha watoto miaka 7, miaka 10, Mtoto hata ukimwongelesha kama mzazi papa yake, mtoto haelewi na mtoto hasikii juu pato umri yake iko chini.
Na wanapoendelea kulinda tamaduni yao, watu kama Robert wanaanza kutumia mbinu za kisasa kwenye shughuli zao. Na badala kwa mfano kutumia kijembe kimoja kwa zoezi hilo, sasa anatumia kimoja kwa kila kijana anayepitia tohara. Na japo hii ni mojawapo ya hatua muhimu, bado haitoshi kuzuia makosa yanayotokana na tamaduni hii. Baraza la madaktari nchini likisema kuna mengi yanayohitaji kufanywa.
In the process of doing this, the infection preventive mechanisms have to be put in place in a strong manner to ensure that the initiates are not exposed to different microbes. Because one thing that we have seen currently, there are a lot of microbes or bacteria that are quite resistant to antibiotics and also that cause infections in a very alarming rates.
Baraza hili la madaktari likisisitiza kuwa kila anayefanya kazi hii lazima apate mafunzo na kanuni zinazostahiki.
So there's need to actually have qualified staff who knows to what extent do they need to do this procedure and to what extent do they need to remove even the foreskins for this particular initiates, so that there's no botched process, there's no injury to the person.
Hapa nchini Kenya, upashaji tohara ni mojawapo ya tamaduni muhimu, na kwa wengine ni ya kitamaduni, sayansi pia ikihusishwa na tamaduni hii.
But also there's a process of culture and science. The culture works so well when science aspect is put into place, and that's what really needs to be put into consideration in all these particular procedures.
Culture cannot be changed through by just dictating and saying we want you to do this, we want you. The best is to work in a cooperative manner with those traditional surgeons.
Na huku mbinu za kitamaduni na za kisasa kuhusu tohara zinavyoendelea kubadilika, ni muhimu kwa vijana kama Dennis kuwa shughuli hii itafanywa kwa njia salama zaidi. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Enda ya mundoro.